Hii ndiyo taswira katika boma nyingi katika sehemu za Mwakingali, kijiji cha Tanzania na Kaloleni hapa mjini Voi, baada ya mvua kubwa kunyesha siku chache zilizopita. Wenyeji wameomba kuwekewa miundo msingi bora.
Utakuta kwamba katika infrastructure yetu hizi barabara hazijakuwa well designed kwa upande wa mambo ya hizi drainage system. Sasa utakuta maji mengi yanatembea tu hovyo hovyo hivyo.
Ndani ya nyumba hasa zilizoingia maji, unakumbana na picha za mali iliyoharibiwa na maji ya mvua. Mpaka leo nyumba zingine hazikaliki kutokana na mazingira ya matope. Leo nimeshuhudia wenyeji wakijitahidi kutoa matope hayo ndani ya nyumba zao.
Kwa mfano kama hizi barabara zetu ziwe katika hizi feeder roads, hizi barabara za kuingia mashambani, at least ziangaliwe, ziboreshwe, zilime vizuri na zihakikishe kwamba zina proper ile drainage system.
Wenyeji wamesema iwapo serikali kupitia vitengo husika itasikia kilio chao, huenda janga la maji ya mvua likazikwa katika kaburi la sahau. Wamesema sehemu nyingi za makazi hazina mabomba ya kupitishia maji machafu.
Yale maji yanashuka pale ni mengi sana, yanatakana yale maji yashikwe mpaka mtoni, yapelekwe mtoni.
Mto Voi unaendelea kujaa maji yanayotoka kwa mlima Sagala na maeneo ya Mwakingali. Walioathirika zaidi ni wenyeji waliojenga nyumba zao katika nyanda za chini. Kwa mujibu wa wenyeji, huenda wenyeji wakaanza kujenga ukuta iwapo nyufa hazitazibwa mapema. Nikiripotia runinga ya K24 kutoka Voi, naitwa Joel Mburia.